Semaji, habari za muda huu?
Safi, habari yako?
Salama kabisa. Semaji, tumeona au tumesikia pia na kuthibitisha kwamba uwanja ule wa kule Mwenge wa wana Kino Boys tayari umeshakamilika na tayari kwa ajili ya harakati nyingine za kuchezewa. Tutegemee kuona msimu ujao Kino Boys wakikipiga pale Mwenge kama uwanja wa nyumbani.
Of course yes, kwa sababu tulikuwa tunasubiria. Unajua kwenye uwanja wa mpira mashabiki wanaweza wakasimama, ila wachezaji hawawezi kucheza hewani kwa maana ya angani. Lazima ile pitch, lile eneo la kuchezea lile lishawekwa vizuri, ndio wanaweza kuchezea. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, pitch, eneo ambalo wachezaji ndio ofisini kwao, liko vizuri 100%, manake hapo mchezo wa mpira wa miguu unaweza ukafanyika. Kwa hiyo tunasubiria sasa mambo madogo madogo, marekebisho madogo madogo ya nje ya uwanja. Baada ya hapo nadhani mchezo kabla ya michezo ya ligi kuna taarifa za kutoka shirikisho kwamba wameomba wacheze michezo kadhaa ya Kagame na huenda ikaanza pale. Baada ya hapo na sisi tutakuja kucheza michezo yetu ya ligi. Kwa hiyo kama watacheza Kagame, sisi kucheza ligi kuu itakuwa ni 100%.
Uwanja wa CCM Liti ulifunguliwa hivyo hivyo pia, lakini baada ya siku kadhaa ukaambiwa ulikuwa hujakidhi vigezo, na ni bodi ya ligi ndio walisema, walitoa taarifa hiyo. Tayari bodi ya ligi imeshapita kukagua uwanja huo au bado? Na pengine labda kabla ya nyie kuthibitisha kuchezewa, bodi ya ligi wanatakiwa pia kufanya hivyo. Kuna taarifa yote kama hiyo?
Kwanza ni kutoe shaka, ule uwanja umetengenezwa kufata kiwango cha kimataifa, standard pitch ya mpira wa miguu. Standard pitch ya mpira wa miguu, yani ni aina ya viwanja kama vile uwanja wa Fulham, uwanja wa Wolves, vile viwanja ambapo havina majukwaa yamefunika juu, viwanja ambavyo vimekaa hivi na watu wanacheza. Pitch iko vizuri. Bodi ya ligi walipita wakathibitisha jambo liko vizuri, na sasa hivi wanapanga ratiba za msimu ujao. Uwanja wa Mwenge uko sehemu ya viwanja ambavyo vitatumika katika michezo ya msimu ujao, sio tu kwa KMC, kuna timu zingine huenda wakautumia ule uwanja. Kwa hiyo ni uwanja wa kimataifa, uwanja ambao uko katika standard nzuri, na uzuri tunatoa pongezi kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa namna ambavyo imepambana kutumia kodi za wananchi kuhakikisha wanafanya kitu kizuri kwa ajili ya wananchi wa wilaya ya Kinondoni. Msimu ujao wananchi wa wilaya ya Kinondoni watakuja pale Mwenge, karibu kabisa katikati ya wilaya ya Kinondoni, kuja kuenjoy moja ya kitu ambacho kimetengenezwa kupitia kodi zao. Kodi za wananchi ndio zimetengeneza ule uwanja. Kwa watakuja kuenjoy mpira kupitia kodi zao ambazo wao walikuwa wanazitoa. Kwa hiyo pongezi kwa manispaa, lakini pia pongezi kwa management nzima ambayo imehusika katika ujenzi wa ule uwanja, na Mungu akipenda msimu ujao tunakwenda kumwaga pale.
Semaji, tuhame kidogo, tunaona tetesi za usajili zinazidi kupamba moto, lakini pia tumeona kijana wenu fullback namba 2 Lanso akihusishwa na Singida. Kuna ukweli wote kwenye jambo hilo?
Kuhusishwa, ukweli wa kuhusishwa ni kweli, mwenyewe naona anahusishwa.
Yeah.
Naona kuna pages zinaandika Lanso amesaini Singida, kuna YouTube wapi. Kuhusishwa mwenyewe nimeona, lakini kiukweli nathibitisha tulipokea email kutoka kwenye klabu ya Singida Black Stars, zamani EF, kumhitaji mlinzi wetu mwandamizi, maana ashakuwa mwandamizi kwa kiwango alichokionyesha ile dirisha dogo mpaka sasa hivi ni mwandamizi Abdalla Saidi Lanso. Lakini niko hapa kuthibitisha Lanso ana mkataba wa miaka 2 na club, ametumikia miezi 6, ana miaka zaidi ya kuchezea club. Kwa kama kuna klabu itamtaka, sisi kwa msimu ujao tunamhitaji, na itakuwa ni jambo la ajabu kuuza silaha yako kwa adui yako. Si unaelewa?
Nakuelewa. Semaji, tumeona timu nyingi Simba, Yanga, Singida, Azam, timu nyingi ambazo ziko kwenye ubora, pengine tuseme ubora ambao unaendana na kwenu, zikitambulisha wachezaji mbalimbali, zikifanya sajili nzuri, lakini KMC tumepoa, wana Kino Boys wamepoa sana, hatujaona hata kifununu kidogo kwamba labda wamemchukua nani au wanafanya nini sokoni. Je, huo ni mpango mkakati au bado hamjaanza kufanya mambo yenu?
Kwanza ukiona taarifa za klabu hazitoki nje. Yaani mpaka sasa hivi hujui mchezaji gani amekuja KMC. Manake management ya club, uongozi una weledi. Vitu vinafichwa kwa weledi, sio kila mtu mlopokaji. Ndio maana mpaka sasa hivi wachezaji wamesajiliwa 7 na wewe hujui hata mmoja. Kwa nini usitupongeze? Vitu vinabaki ofisini. Nadhani baada ya wiki hii, wiki inayokuja tutaanza kubandika vitu pale kabang kwenye peji yetu. Kuna vyuma 7, tuna vyuma kutoka Kameruni, tuna vyuma kutoka Burundi, yani vyuma kweli kweli, na kuna vyuma hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo watu wakae wamepumzika. Siku nitawaambia washeni data. Tunaanza kushusha vyuma kadang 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 kadang. Kuna chuma iko tumepiga simu Kameruni. Song Anamjua, anakijua iko chuma, akasema tumeni tiketi ya ndege iko chuma. Kipo hapa. Kisha kuja kisha saini na ninavyokuambia kisha kula photoshoot.
Acha basi.
Kisha kula photoshoot au nikuonyeshe?
Basi tuonyeshe kwa mbali, tuonyeshe kwa mbali.
Chuma kisha kula photoshoot, chuma kisha kula.
Ngoja tuone bwana kwa mbali.
Mtaona kwenye page. Mtaona kwenye page.
Basi sawa, lakini kabla kutoka hapo tunategemea kuona KMC timu zote zikienda pre-season kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja. Je, KMC vipi pre-season itaanza lini na pengine mmejiandaa labda kwenda nje ya Tanzania au hapa hapa ndani?
Sisi pre-season tutafanya hapa hapa. Lakini tutavuka kidogo maji. Tutakwenda katika visiwa vya Zanzibar, eneo ambalo tulifanya pre-season mwaka jana, kwa sababu ni eneo ambalo tumeona ni tulivu, eneo ambalo wachezaji wamepata muda wa kurelax, ndio maana umeona mafanikio ya last season. Lakini pia ni eneo ambalo kuna timu nyingi ambazo wanaweza kucheza nazo mechi za kirafiki. KMKM, JKU, Mlandege, KVZ zote ziko pale. Kwa hiyo ni rahisi kupata mechi nyingi za ushindani na mwisho wa siku tukawa vizuri. Kwa pre-season tutakwenda Zanzibar, hilo liko confirmed kabisa.
Tumeona Singida pengine wameomba wao kushiriki katika mashindano ya Kagame na umesema kwamba nyie pia uwanja wenu umeomba kutumika. Hamuoni haja pengine ya kutumia michuano hiyo pia kujifua zaidi kwa msimu unaokuja?
Mashindano yanapangwa na shirikisho la mpira la Tanzania na East Africa kwa maana ya CECAFA. Wao ndio wanasema timu ambazo zitashiriki. Sisi kwenye ile listi ya kwanza hatukuwepo. Kwa bahati nzuri Azam wakajitoa, Singida wakaona wao kuna uhitaji wa kushiriki hayo mashindano. Ila sisi tunaamini pre-season nzuri ni ile ya wachezaji kupumzika. Kwa sababu ukiwapa pre-season ya mashindano manake unawapa mzigo mkubwa zaidi. Unashangaa kwenye ligi wakawa wamedrop kwa sababu watakuwa wametumia nguvu nyingi kwenye mashindano. Kwa sisi tutawapa muda wachezaji wapumzike, baadaye tutakwenda pre-season ambayo itawafanya wa gain zaidi, na tukirejea watakuwa na nguvu za kupambania ligi kuu.
Asante semaji. Lakini kwa kumalizia kabisa, tunamuona Bwana Hussein Masanza yuko kule tayari ni afisa habari wa Singida. Wao wanashusha vyuma lakini umesema una vyuma 7. Unamwambia nini hasa yeye kuelekea vyuma vyako 7 ambavyo hujavitambulisha naye ameshaanza kusema kutambulisha vya kwake?
Mwambie amalize, yani aonyeshe, yani yeye anaonyesha silaha zake. Akishamaliza sasa mimi ndo nitajibu mashambulizi.